Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhana na kumtakia rehema na amani mtukufu wa daraja Nabii Muhammad, nipongeze taasisi ya JAI ambayo watu wengi sana ukiwaambia JAI hawaelewi JAI ni nini. Labda nielezee JAI kwa andiko lake la Kiarabu kwamba ni Jamiiyatul Akhlaqi Islamia, ni jumuiya au taasisi yenye kuendeleza tabia njema za Uislamu. Taasisi yenye kuendeleza al-akhlaqi islamia, tabia njema za Uislamu. Bahati nzuri taasisi hii imeanzishwa mikononi mwangu kwa kufika hapa Dodoma rasmi, na walilahi alhamdu, nilipoletewa jambo hili na uongozi wa kitaifa na mratibu mkuu wa JAI taifa akiwa na kikosi kazi chake kilichotimia, na mara zote tumeianzisha pale ndani hapa ofisini kwangu juu, na kwa kuwa walikuwa ni wageni, na Waarabu na maneno wanasema algharibu ama waonekana basira, mgeni kipofu japo anaona. Akikujia mgeni nyumbani kwako, ni lazima kwanza umwambie chakula wapi umemwandalia, pakulala wapi, na pakurekebisha na kuchana ndevu zake wapi. Kwa hivyo niliuashiria uongozi wa taifa JAI kwamba mpeni hili jambo fulani na fulani na fulani, lakini nikaongoza apewe ndugu yetu Ali Kanda kwa kuwa na ufahamu na uzoefu wake kabla ya JAI alikuwa ni mtu ambaye ana sera walizokuja nazo JAI. JAI katika zile al-akhlaqul islamia, tabia njema za Uislamu ni nyingi sana, lakini wao walidili na baadhi ya hizo al-akhlaqul islamia, walidili na swala zima ambalo wameliwekea kipaumbele, swala la utoaji damu na kuwasaidia wale wenye uhitaji wa damu. Kwa maana JAI inaokoa maisha ya wale ambao wana uhitaji wa kuokolewa maisha yao. Anayeokoa ni Mungu, bali pana sababu ambayo JAI nayo wanaifanya. Lakini JAI hushughulika pia na kuwastiri na kuwasaidia wale ndugu ambao hawana msaada mahospitalini, otherwise ndugu zao wamewatelekeza au hawana kipato cha kuwatibisha ndugu zao wakapona. JAI wanalifanya hilo kwa namna wenyewe wanavyojua. Lakini hata kuwastiri wale waliofariki mahospitalini wakawa hawajulikani ndugu zao, JAI hulifanya hili.
Na kama tunazungumzia tabia njema, basi hizi ni tabia njema zaidi. Na kufanya haya yote ndiyo sera ya Baraza Kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA, ambazo Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali amelifanya baraza kuwa ni mama na ni baba wa taasisi za Kiislamu zote, na baraza liko tayari kufungua milango yake na kushirikiana na kila taasisi ambayo itakuja na yale mazuri ambayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametuelekeza tuyafanye na ameyaleta. Na ndio maana mimi nikachukua ulezi wa kuilea taasisi hii ya JAI na nikaipokea kwa mikono miwili, walillahi alhamdu. Ndugu zangu masheikh, wageni wetu, mama zetu, dada zetu, tuna kila aina ya wajibu wa kusimamia kwa vitendo na kutenda yale yote ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametuelekeza tuyatende, na tuna kila aina ya sababu na wajibu wa kuhakikisha tunakemea vitendo vibaya, tabia mbaya zote zile ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtumewe Nabii Muhammad wamezikataza na wamezikemea, kwa sababu Nabii Muhammad katika hadithi yake amesema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyati, nyote nyinyi ni wachunga na nyote mtaulizwa namna mlivyokuwa mkichunga. Kiongozi wa watu ni mchunga, ataulizwa namna gani alivyokuwa akichunga raia wake. Imamu, baba ndani ya nyumba yake, yeye ni mchunga, na yeye ataulizwa namna gani alivyokuwa akichunga familia yake. Mama wa familia wa watoto, na yeye pia ni mchunga, ataulizwa namna gani alivyokuwa akiichunga familia yake. Na hata mfanyakazi pia, house girl au mfanyakazi wa ndani, ataulizwa namna gani alivyokuwa akisimamia mali ya bosi wake au bwana wake. Kwa wajibu huo basi wa mafundisho haya ya Mtume Muhammad, tuna wajibu wa kuhakikisha tunaamrishana mema na tunakatazana yale yote mabaya, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ametuita sisi kuwa ni umma bora, na ubora wetu haujaja kwa ajili ya kupika vizuri, kuwa na majumba mazuri, kuwa na magari mazuri, wewe ukawa mzuri. Hapana. Mwenyezi Mungu anasema kuntum khayra umma ukhrijat linnas, nyinyi ummati Muhammad, gredi yenu na daraja zenu zimezidi umma mwingine. Nyinyi ni umma bora. Ubora wenu kwa sababu Ta'muruna bil ma'rufi, mnaamrishana tabia njema, kutenda mema, yale aliyoamrisha Mtume na akayafanya Nabii Muhammad. Watanhauna 'anil munkar, na nyinyi mmekuwa umma bora kwa sababu pia vile vile mnakatazana na mnakemea matendo, tabia mbaya zisifanywe. Jamiiyatul Akhlaqi Islamia, taasisi hii ya JAI ambayo ni jumuiya ya kuhakikisha inasimamisha tabia njema za Uislamu. Tabia njema ndiyo message au risalatu rasmiya, barua rasmi, ujumbe rasmi aliyotumilizwa kwetu sisi Nabii Muhammad. Na hilo amelikiri katika maneno yake Mtume Muhammad aliposema, bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Hakika mambo yalivyo si vingine, hakika mimi Nabii Muhammad nimetumilizwa kwa ummati Muhammad ili nije nitimize umma huu uwe na tabia tukufu, uwe una tabia njema, uwe umma wa kutenda yote yale mema aliyoyatenda Nabii Muhammad, kama alivyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Yale aliyokuleteeni na kuja nayo Mtume Muhammad katika akhlaki, tabia njema, yachukueni na nyinyi muyatende na muyaeneze na muyaamrishe na muyafundishe. Miongoni mwa tabia njema ni ndugu yako Muislamu kumpa haki ya salamu. Ni ndugu yako Muislamu kutomwekea kizuizi cha kutoelewana naye. Ni ndugu yako Muislamu ambaye ana uhitaji, hana uwezo wa kujikwamua katika maisha yake, wewe ukamsaidia. Ni ndugu yako Muislamu, na hata ambaye sio Muislamu akiwa jirani yako, mgonjwa, anaumwa, wewe una hakul jari, una haki ya ujirani kwenda kumjulia hali. Ni ndugu yako Muislamu akifa, wewe ukasimama katika jeneza lake kumswalia. Ni ndugu yako Muislamu, wewe mwenye uwezo, mwenzako hana uwezo, kama vile tunavyoshuhudia kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, namna gani tunavyosimama katika mwezi huu kuonyesha makarimul akhlaq, tabia njema za kufuturishana, za kuwajali wale wenye maisha magumu, wajane, kama hivi siku za nyuma alivyofanya mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kuwafuturisha wajane na kuwapa chakula mayatima ambao walikuwa na wazazi wao na walikuwa wanaishi maisha mazuri tu, lakini Mwenyezi Mungu aliwapenda wazazi wao akawachukua. Wajane walikuwa ni wamama wa nyumbani, mama zangu, na pengine walikuwa wana maisha mazuri tu katika majumba yao, na wanalelewa na waume zao kwa mapenzi na mahaba makubwa, na wanatimiziwa haja zao kwa wakati pale wanapohitajia.
Lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu awakawahitaji wasimamizi wa maisha yao, waume zao, na hatimaye baadaye ndugu wakavamia kuwapora kila kitu, wakawaacha hohe hahe, aina almafaru, hawajui pa kuelekea. Hali inqalaba alhal, hali ikageuka. Mtu alikuwa maisha yake bora, mume alikuwa anamjali, anamtazama, hatimaye kaporwa nyumba, kaporwa usafiri, kafukuzwa yeye na watoto wake, hajulikani maisha gani anayoishi. Hawa ni watu kwa kutimiza tabia njema wanatakiwa watazamwe sana, na ndio maana hapa juzi tulizindua mfuko rasmi kwa ajili ya kuhakikisha mayatima na wajane wanasaidiwa katika kujikwamua katika maisha yao na kuondoa zile huzuni zao ili waweze kusahau katika mapito walioyapita baada ya mayatima kuwakosa wazazi wao na wajane kuwakosa waume zao. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ahadi yake kwamba hili jambo insha Allah amelishika, na aliahidi kuchangia milioni 10, walillahi alhamdu, na hili tunalisema hadharani, na utaratibu utakaofanyika watatazamwa wajane, watatafutiwa mtu mjasiriamali mwenye kuweza kuwafundisha ujasiriamali, lakini na mayatima kutazamwa haja zao na ndoto zao za taaluma ili ziweze kuendelea. Hawa mayatima ndio marais wa kesho, ndio mashehe wa kesho, ndio maamirati wa kesho, ndio maimamu wa kesho, na ndio mawaziri na wabunge na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wa kesho. Lakini ndoto zao zimeshindwa kutimia kwa ajili ya kuondokewa na wazazi wao, hali ya kuwa Mungu amewapa vipaji vya akili. Kwa hivyo mfuko huu utawasaidia kuwaendeleza katika elimu zao na hata kujali afya zao pia vile vile. Tunamshukuru sana kwa hili Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mtume Muhammad anasema asiyeshukuru kidogo hata kingi hawezi kushukuru, na asiyeshukuru binadamu wenzie hata Mungu hawezi kumshukuru. Na Mwenyezi Mungu anasema mkinishukuru nitakuzidishieni. Na haya tuliyozungumza za ya kuwajali mayatima, wajane na shukurani pia ni katika tabia njema ambazo ndio sera ya taasisi ya JAI. Nisiwe msemaji sana, nimepewa nifungue kongamano hili. Ratiba ipo na wasemaji wapo, na nimeambiwa kutakuwa na mada zinazowahusu kina mama na kina Bi Aisha, Bi Khadija wa leo ndio nyinyi mliokuwepo hapa, na mwalimu wenu alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sasa walimu wenu mnao, lakini pia walimu wenu ni mashehe ambao wapo mbele zenu, ambayo watatoa message walizokuwa nazo zinazowalenga sana kina mama katika maisha yenu na uwajibikaji wenu wa kila siku, lakini pia vile vile kuhusiana na swala zima la ndoa zenu zitadumu vipi na kwa nini zinavunjika. Sasa haya tutakaposikia yaliyoandaliwa na taasisi ya JAI, basi tuyashikeni na sisi tuendelezeni. Mpaka hapa niseme na kushukuruni sana. Karibuni sana katika kituo chetu cha Gaddafi, na kituo hichi ni cha Waislamu wote wa nje na wa ndani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullah khairan.